Mizozo App iko Play Store. Hebu i-download, hebu ipakue, iweke kwenye simu yako upate mizozo ya uhakika duniani. Fungua Play Store. Vizuri sana. Hapo kwenye search bar hapo unapaona hapo panapocheza cheza, andika neno mizozo. Ukishaandika neno mizozo, kuna bwana mizozo mmoja tu Play Store. Hebu mtafute vizuri sana. Very good. Unaona utapata Mizozo App. Mizozo App imetengenezwa na bwana Mizozo, hebu ibonyeze. Ikishafunguka hebu install, iweke kwenye simu yako upate mizozo ya uhakika, upate mizozo. Ni Urusi, ni Ukraine, ni Urusi nchini Ukraine. Urusi inazidi kuiangamiza NATO nchini Ukraine. Urusi inazidi kuangamiza silaha za NATO nchini Ukraine. Ni mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imenasa ndege 293 zisizokuwa na rubani za Ukraine. Umesikia? Lakini ni ndege 293 zisizokuwa na rubani za Ukraine zimenaswa na ulinzi wa anga wa Urusi. Si hivyo tu, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imedondosha roketi 4 za HIMARS na Uragan. Nahisi kutetemeka. Yani nahisi kizunguzungu. Ni HIMARS. HIMARS unaijua, lakini HIMARS unaifahamu, lakini hivi haya maroketi ya HIMARS una habari nayo? Lakini ni maroketi hatari sana, ni maroketi ya nchi za magharibi yaliyoko nchini Ukraine, yamenaswa pia. Hapa sasa kuna habari mpya. Unaambiwa kuna roketi za Uragan. Uragan ni roketi pia za nchi za magharibi. Ni msamiati kidogo kwangu. Uragan hii sasa ni msamiati kwangu, ni roketi ambayo sijawahi kuisikia. Kama wewe unaijua, hebu nisaidie, nieleze hapo chini, tupia comment kidogo, la sivyo bwana Mizozo naingia chimbo nijue hii Uragan ni maroketi ya namna gani. Umesikia? Lakini yaani umeelewa hicho kilichoongelewa? Yaani akilini mwako kinaingia kile nilichokuambia. Urusi imeangamiza silaha za NATO nchini Ukraine. Hiyo ni kwa kifupi tu, hiyo ni utangulizi tu. Habari yenyewe ndio inakuja, ni kwamba unaambiwa kwamba jeshi la Urusi limechoma moto ghala la silaha za NATO nchini Ukraine. Silaha hizo zilikabidhiwa kwa Ukraine, zikahifadhiwa, zilihifadhiwa ili zianze kutumika, zikaingia kwenye rada ya Urusi, na hapo hapo Urusi ikazichoma moto. Umeipata hiyo? Lakini hivi unajiuliza Urusi inachomaje moto hizo silaha? Hebu tuendelee kidogo. Na ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyokuwa, silaha zimechomwa moto zikaunguzwa. Ushawahi kujiuliza silaha zote za NATO zinazopelekwa Ukraine huishia wapi? Lakini we, tangu uanze kusikia Urusi na Ukraine na NATO, NATO imepeleka mamilioni ya silaha nchini Ukraine. Hivi akilini mwako limewahi kupita hilo swali kwamba hizi silaha huwa zinaenda wapi? Lakini yaani namaanisha kwamba umeshawahi kujiuliza masilaha yote yanayopelekwa na Marekani, masilaha yote yanayopelekwa na Ujerumani, masilaha yote ya Ufaransa, masilaha yote ya Uingereza, masilaha yote yanayopelekwa na Poland, yaani masilaha yote yanayopelekwa na Jamhuri ya Cheki na washirika wao kule nchini Ukraine, hivi huwa yanaenda wapi? Lakini umeshawahi kujiuliza hivyo? Jibu utakuwa nalo. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Ukraine inasema kuwa haina silaha mbali na kupewa silaha kibao na NATO? Yaani mpaka leo hii Ukraine wanalalamika. Mpaka leo hii Ukraine wanasema kwamba sisi mtupe silaha, la sivyo sasa hii nchi yote inaishia mikononi mwa Urusi. Umeshalisikia hilo? Lakini hivi ni kwa nini Ukraine inasema haina silaha wakati imepewa mamilioni ya silaha na NATO? Jibu utakuwa nalo kichwani mwako. Jibu utakuwa unalijua mpaka leo hii. Jibu utakuwa umelipata katika maelezo yangu mafupi yaliyopita. Na kama haujalipata basi mimi nakupatia. Na kama haujalichambua vizuri mimi nakuchambulia. Ni kwamba silaha hizo huwa zinachomwa moto. Silaha hizo huwa zinaunguzwa. Silaha hizo zinapigwa makombora ya Urusi, zinaungua, zinapotea. Ndivyo silaha zinavyoteketea za NATO nchini Ukraine. Jibu ndo hilo.
Jibu umeshaambiwa na jibu nimeshakupatia, ujue kwamba silaha za magharibi nchini Ukraine zinachomwa moto, zinachomwa vibaya sana na Urusi, zinaangamizwa vibaya hovyo na Urusi. Yaani Urusi yenyewe inachofanya ni kufuatilia pale watu wanapotangaza kwamba sasa tunapeleka silaha, iwe kwa uwazi au kwa uficho, wao wanafuatilia kwa kutumia intel yao, kwa kutumia ujasusi wao, wanajua kwamba jamaa wanapokea mzigo. Ule mzigo unavyopelekwa kule lazima uhifadhiwe. Lakini hebu tuchukulie mfano wa duka kubwa la jumla, si ndio? Lile duka la jumla linapokea mizigo, si ndio? Lianze kusambaza kwa raia, si ndio? Ile mizigo si huwa inatunzwa store, lakini sasa na silaha zile ndivyo zinavyoenda. Zikipelekwa nchini Ukraine zinaenda kupelekwa kwenye magara, zinahifadhiwa. Zinapohifadhiwa, Urusi ina trace, Urusi inafuatilia, Urusi inanyatia yale magara, inajua yalipo. Ikisha ya bamba inatuma kombora, kombora linatumwa kutoka nchini Urusi mpaka Ukraine, kombora linatumwa kutoka nchini Urusi mpaka kwenye gara la silaha. Na Vladimir Putin ameshawahi kusema, akasema, sikilizeni nyie walimwengu, mimi nawatoa wasiwasi. Mimi ninapopiga makombora nchini Ukraine si kwamba nawalenga raia. Mimi ninapopiga makombora nchini Ukraine si kwamba napiga ovyo ovyo. Mimi nikipiga makombora yangu napiga magara ya silaha za NATO, napiga magara ya silaha za Marekani, ndio makombora yangu yanafanya kazi kule. Mimi nikipiga makombora nchini Ukraine napiga mahoteli, napiga migahawa inayohifadhi wanaitwa foreign machineries. Unawajua foreign machineries? Hao ni wanajeshi wa kigeni. Yaani nchini Ukraine ukisema wanajeshi wa kigeni unamaanisha wanajeshi wa Ufaransa, unamaanisha wanajeshi wa Uingereza, unamaanisha wanajeshi wa Marekani, unamaanisha wale wanajeshi wa NATO wale. Jamaa ndiyo kazi yake. Ndio maana utasikia Ukraine inalalamika, oh, Urusi imetupiga, Urusi imeangusha jengo, mara Urusi imeangusha apartment. Yaani ninaposema apartment ni yale majengo marefu marefu, yaani jengo ni refu, ukiingia ndani jengo lenyewe ni nyumba, ukiingia ndani lina nyumba, yaani nyumba ndani na nyumba. Unakuta kuna nyumba kama 10, 20, 50, na kila nyumba imejitosheleza, ina sebule, ina vyumba, ina bafu, ina choo, ndo maapartment hayo. Sasa wale wakifika nchini Ukraine wanaingia kwenye maapartment hayo, na Urusi inatuma hypersonic, Urusi inatuma Sarmat, Urusi inatuma Iskander, Urusi inatuma makombora yaitwayo Zolfaghar. Hayo yote ni makombora anayokuambia ya Urusi, yanaenda yanabomoa jengo lile. Jamaa wanakipatapata. Utasikia Zelensky, oh, hawa jamaa ni wanyama. Wanyama saa ngapi? Wanyama unawafuga wewe? Sasa ndo kazi ya Urusi, sasa ndo kazi ya Putin, sasa ndo wanajeshi wa Urusi wanavyoipa kizungumkuti NATO nchini Ukraine. Unaambiwa kwamba Urusi imechoma moto gara za silaha za NATO. Gara hizo zilikuwa zimesheheni silaha mpya. Silaha nyingi sana zilikuwa ni droni, silaha nyingi sana zilikuwa ni ndege zisizokuwa na rubani. Silaha hizo zilikuwa zimepelekwa pale ili kuipa kizungumkuti Urusi. Si unajua, lakini zinaitwa Magura 5. Magura 5 ni ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. Zile ndege bwana, mimi nikizisikia tu jina lake naanza kutetemeka. Zile ndege zimeipa kizungumkuti Urusi, zimeharibu sana meli za Urusi, zimeharibu sana miundombinu ya Urusi. Yaani kule majini, kule kwenye bahari nyeusi, meli za Urusi hazina amani sababu ya vindege vidogo vidogo tu, sababu ya vitu viumbe wadogo wadogo wanaitwa Magura 5. Ni hatari yao, usipime. Jamaa hawakuishia hapo tu. Urusi ikaangamiza mifumo miwili ya makombora aina ya S-300. Mungu wangu. S-300 ni mifumo ya makombora. S-300 ni mifumo ya kurusha makombora, ni mifumo ya ulinzi wa anga, inafyatua makombora. Yaani kombora likianza kuja, S-300 inafyatua kombora jingine. Makombora yanakutana angani, yanagongana.
Reaction inatokea, neutralized, wanaita neutralization reaction. Neutralization reaction inatokea, ile kombora la adui linasambaratika, vipande vinadondoka. Hiyo mifumo hiyo imeangamizwa pia. Hii ni mifumo ya makombora inayorushwa toka ardhini mpaka angani. Sijui umenielewa, lakini hiyo ndo Urusi. Urusi bwana, Urusi pia imeharibu P-18 surveillance and targeting radar. Hapa nami niandike kimombo kidogo. Inaitwa P-18 surveillance and targeting radar, zimeangamizwa. Hawakuishia hapo, wakaua na kujeruhi wanajeshi kadhaa wa Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wameuawa, wanajeshi wa Ukraine wamejeruhiwa, wanajeshi wa Ukraine wamekipata cha moto. Hawakuishia hapo, wakaangamiza vifaa kibao vya kijeshi vya Ukraine. Hiyo ndo shughuli ya Urusi kule vitani. Hii imefanyika katika maeneo 107 tofauti tofauti nchini Ukraine, maeneo 107. Yaani hata roketi za HIMARS na Uragan zimeangamizwa 4 kwa 4, 4 4, 4 4, HIMARS 4, Uragan 4, zote zikaenda na maji. Hapa tunaongelea kilichotokea katika maeneo ya Ukraine yaitwayo Donetsk, yaani tunaongelea maeneo ya Ukraine yaitwayo Avdiivka, yaani tupo Kupiansk nchini Ukraine, sio Kupiansk tu bali tumeshafika mpaka Kherson nchini Ukraine. Umesikia? Lakini umeipata hiyo? Sasa funga kazi ni Zaporozhia. Hili jina huwa linanipa mashaka mno. Zaporozhia, Zaporozhia, kule Zaporozhia ndo kuna kinu cha nyuklia. Kule Zaporozhia ndo kuna kiwanda kikubwa sana cha kuzalisha umeme. Kina mitambo ya nyuklia si kitoto. Kile kiwanda leo hii kimeshambuliwa vibaya sana. Kimeshambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani. Yaani kipo hatarini. Kile kiwanda rafiki yangu kikifumuka Ulaya nzima iko hatarini, lakini kimeshambuliwa. Ni Urusi, ni Ukraine. Hivi umenielewa? Lakini NATO na silaha zao zinaangamizwa kule nchini Ukraine.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.